Kwa baada ya hapo of course 2010 nikaenda kufanya kazi Vodacom. Sasa 2014 kwa mwenyekiti Mbowe ndo akanifuata. Akaniambia, brother, bana wewe umeshakuwa tuko karibu, tunafanya kazi vizuri, unakisaidia sana chama hiki kwenye mambo mengi, ushauri na nini. Kwa nini usiwe kiongozi tu? Nikamwambia huko sasa unakokwenda shehe mbali sana. Huko hapana. Kwa hiyo tukawa tukazungumza sana. Mwisho wa siku basi nikaona nikubali kwa sababu pengine huwezi jua Mungu anakupitisha wapi. Basi nikaambia bana naomba siku mbili, nikaomba siku mbili, nikafanya mashauriano na marafiki zangu, nikasali, nikamwomba Mungu, nikamwambia bana mimi nakuachia wewe kwa sababu huko nakokwenda sikujui, lakini kama ni jambo lenye kheri basi wewe liwekee pesi tu.
Ndio kadondosha kete yako pale jimbo la Kikwajuni.
Sasa nikaanza kuwa naibu katibu mkuu kwanza 2014. Kwa baada ya kuwa 2014 ndio wakasema sasa tunakaaje yani, na tunahitaji Zanzibar na tunadhani unaweza ukafanya vizuri sana Zanzibar. Kwa hiyo mimi nikasema sina shida, jimbo la Kikwajuni sina shida nalo kabisa, kwa sababu bahati nzuri ndiko mimi nilikozaliwa, ndiko mamangu alikozaliwa, ndiko bibi yangu alikokulia, ndiko
Yaani kitovu chako kiko pale Kikwajuni.
Kikwajuni wote sisi ni Kikwajuni, yani ile piga huwa garagaza, yani sisi Kikwajuni ndio kijijini kwetu pale. Kwa hiyo nikamwambia sina shida. Of course nikawapa condition moja tu, sitoweza kugombea mpaka mzungumze na Maalim Seif. Siwezi kupanda jukwani kabla sijapata kibali cha Maalim Seif.
Kwa nini tena hiyo?
Ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana. Ni mtu ambaye nilikuwa ninamkubali sana. Sasa yeye aweke mgombea wake, halafu mimi nianze kumpinga mgombea wake, hilo nisingeweza kulifanya. Nikamwambia kama mnataka niende Kikwajuni basi zungumzeni na Maalim Seif. Akikubali Maalim Seif kwamba nigombee, ameridhia, basi mimi nitakwenda. Akisema muda wangu bado, basi sina ujanja, nitasubiri. Kwa wakazungumza na Maalim Seif, almarhumu akakubali kwamba bana, kwa kweli tunadhani Salum atatusaidia, sio nyinyi tu Chadema, lakini anaweza akatusaidia mpaka sisi. Ndio nikagombea ubunge 2015 na yale yote yaliyotokea.
Nakumbuka pata shika nguo kushanika. Lakini huyo anasema ya Mwenyezi Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Basi Mungu leo amekujalia uko hapa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.